Bwana, leo ni ile siku maalumu kabisa ya mkutano maalum kwa ajili ya uzinduzi wa kundi la Samia Queens linaloundwa na wasanii wanawake nchini Tanzania pamoja na uzinduzi wa wimbo maalum kwa ajili ya kusherehekea siku ya wanawake duniani. Ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi Lumumba, Dar es Salaam ndiko ambako yamefanyika mambo haya bwana. Sasa hapa tutapitia baadhi ya matukio ambayo yameweza kuhappen huko katika hiyo sherehe fulani hivi amazing sana, na kitu ambacho nimependa ni the way ambavyo mastaa bwana wameshirikiana kwa pamoja, lakini pia wapo kwenye hilo kundi. Nadhani miezi miwili iliyopita tulipata bahati ya kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wasichana ama wanamuziki wetu wa kike hawa waliweza kukutana pamoja studio na kufanya wimbo. Of course hatukujua nini kilikuwa kinaendelea, lakini now we know nini ambacho kilikuwa kinafanyika. Tulimwona Zuchu na Nandy wakiwa pamoja pale na tukashangaa kwamba Nandy na Zuchu kuna kolabo, lakini sasa kumbe kolabo lenyewe ndio hili hapa ambalo tulikuwa tunalisubiri. Mastaa walioshiriki katika huo wimbo ni wengi sana. Kuna Zicuti, kuna Lulu Diva, kuna Zuchu, kuna Queen Darleen, kuna Nandy na kuna wasanii wengine kibao. Lakini sasa mimi sitaki kuzunguka sana katika kuhusiana na masuala ya wimbo na nini. Mimi nataka kufanya drip check. Oh my God, watu wamejua kupendeza leo na wamejua kuvaa kiheshima kweli kweli. Yaani ukimwangalia Lulu Diva, ukimwangalia Abby Chams, ukimwangalia Shishi, yani kama sio wao vile. Sasa wacha tupitie katika pictures ambazo zinaonyesha wakiwa katika mionekano mizuri kabisa. Halafu bwana utakuja mwenyewe ku drop comment yako hapo kutuambia nani amefunika kuliko wote. Halafu kuna mmoja ameua dress code pale, amevaa black and white wakati wenzio wamevaa bendera ya Chama cha Mapinduzi. Jamani, why? Basi sawa, unaambiwa kwamba huu si muda wa wanawake kugombana, na nimependa sana jinsi ambavyo mastaa wengi wameshiriki humu. Abby Chams ndani, bwana, Maua Sama, kuna dada yako Mwasiti, watu ni wengi. Yami yuko pale na suti yake, yani hatari na nusu. Basi sawa, sasa acha tufanye drip check, tuangalie jinsi ambavyo mastaa hawa waliweza kutupia na kuhakikisha wanatokelezea vizuri sana kwenye hii hafla ama hii shughuli bwana, kwa sababu kila mtu alikuwa amejipanga sana na watu wamejipata bwana, si unaona? Kwanza kabisa kabla tujaenda kokote, mimi kitendo hiki cha Nandy na Zuchu kuonekana wakiwa karibu, wanazungumza, wanateta, kimenifurahisha sana sana na kufanya nione kwamba kuna baadhi ya vitu bwana huaga vinakuzwa tu, lakini ukweli ni kwamba haviko hivyo nyuma ya kamera. Sasa hapa Zuchu na Nandy ni washikaji, yani wanaongea yani. Sasa sijajua kama ushikaji huu utaishia jukwaani ama hata nje ya jukwaa pia wataendelea kuwa washikaji. Of course walishawahi kuadmit kwamba wana uwezo wa kuja kufanya kolabo, wakatoa goma moja likaenda mjini, lakini kuna msemo wanasema kwamba bifu waga zinawaweka watu mjini, na ndio maana wengine wanaona bora waziendekeze tu hizo bifu, maanake wakishaelewana inakuwa haina tena ladha yani. Maanake timu Nandy na timu Zuchu lazima zichambane kwenye mitandao, unajua na vitu kaa hizo. Anyway, sasa turudi katika kuangalia outfit ambazo master wetu wamezivaa kutokana na hii sherehe ambayo watu wamevaa sana dress code ya CCM hapa. Acha tuangalie na tuone nani kaua afu nani kazingua vile vile. Bwana wewe Zuchu Maringo, wewe takuchapa wewe. First of all tunaanza na Queen Darleen, na huu hapa ndio muonekano wake. Queen yeye amevalia koti ya kama suti, alafu akavalia gauni mondani. Nadhani pale wakati anacheza mmemuona pia na amevaa kofia pale juu. Yaani unaweza kusema wale wazee wale wa CCM wenyewe wale makonki. Yes, huo ndio muonekano wa Queen Darleen, lakini muonekano wa Zuchu sasa ndio ambao umeteka zaidi attention kwa sababu hello, Zuchu amekuwa very complicated kwa sababu ukiangalia kwanza amekata nywele. Jambo la kwanza kabisa ameamua kukata nywele kama mheshimiwa Kidoti Jokate, lakini akavaa gauni ya njano, amevaa kigauni fulani cha njano afu juu akatupia shati. Sio, unanielewa? Akala tai na gloves, alafu akaja akaweka koti lile la suti lenye rangi ya bendera ya Chama cha Mapinduzi, halafu Imeisha hiyo. So huo ndo muonekano wa Zuchu, nadhani umeuona vizuri sana bwana. Na usoni Zuchu kama nilivyowaambia apendagi mambo mengi usoni, so yuko very simple na amependeza mwenyewe. Sasa wewe kwa macho yako utakuja kuniambia unadhani Zuchu kapendeza ama kazingua. Lakini ukiachana na Zuchu bwana, muonekano wa Nandy of course mmeuona tayari lakini nitawaonesha tena na tena. Muonekano wa Nandy, yeye amevaa kikoti kifupi, ki crop top cha suti, kikoti fulani hivi, alafu akavaa kijani tupu na ndani akaweka nguo nyeusi. Yaani kiufupi ni kwamba walikuwa wanahakikisha kwamba wanajistiri, masuala ya kubaki utupu utupu hakuna hapa, na wana perform. Unaweza ukasema kwamba nguo zile za kuvaa ovyo ovyo ni za kuperformia, lakini look at this, wana perform lakini wamevaa kwa kujistiri na kujiheshimu kweli kweli. Na Nandy bwana hakusahau kufanya makeup, ameweka makeup yake vizuri kabisa, na show yenyewe sasa mbaya zaidi ilikuwa iko juani. Sasa kama makeup yako ni fake basi ujue kitakuramba. Mama yetu Bi Khadija Omar Kopa na yeye nadhani yumo kwenye ile nyimbo, lakini pia muonekano wake yeye amekwenda kufanya interview akiwa na muonekano huu hapo, na bwana hatari sana. Mwimbaji wa nyimbo za Injili Christina Shusho, yeye na yeye pia alivaa suti fulani vya amazing, kama unavyoweza kuona amependeza sana. Makeup yake simple, kinywele fulani vichwa 150,000 kwa Jonijo. Hebu utakuja kuniambia mtazamaji wangu, unadhani dada yetu Christina hapa amependeza ama amezingua? Lakini Jide yeye aliamua kwenda kivyake vyake. Jide bwana yeye aliamua kuvaa suti yake nyeusi na ameweka nywele yake ya blonde pale juu, mkia wa blonde, lakini pia amevaa shati nyeupe kwa ndani, yani ni full suit kama kawaida, na muonekano wake ndio ametokelezea hivyo. Makeup iko pale na amehakikisha tu anatokelezea vizuri. Lakini Shishi Baby bwana amependeza na yeye pia na gauni yake hii ya kijani, lakini kuna hizi nywele zake bwana za njano, nadhani alikuwa amesuka mahususi kabisa kwa ajili ya hii sherehe. Alafu hizi lipstick jamani, mwe mnanunua original, vinginevyo basi sawa. So huo ndio muonekano wa Shilole, na wenyewe pia nitahitaji kuona maoni yako juu ya muonekano huo. Sasa Lulu Diva amevaa njano fulani hivi ambayo inaingia hivi afu kama inakataa. Si unajua akitoka hapo isuti anaweza akaivaa tena na tena kwa sababu njano bwana, kuivaa tu bila kuwa na sababu za msingi kiukweli inakuwa design kama inagoma hivi. Sasa huu ndio muonekano wa dada yako hapa Lulu Diva. Afu Lulu jamani anakuwa tu ni mzuri by nature. Yaani ameumbwa na Mungu vizuri. Imagine ana miaka sijui 30 ama anakaribia hapo, lakini ukiangalia uso wake utagundua kwamba hana dalili zozote za makunyanzi, kwa sababu ndo umri ambao watu wengi sana waga wanapata makunyanzi usoni, lakini yeye anajitahidi sana kutunza ngozi yake. Mmemwona Love eh? Love naye bwana kutoka katika tamthilia ya Jua Kali aliweza kuwakilisha vyema kabisa na kibendera chake mwenyewe cha CCM. Basi mambo yanazidi kuwa mazuri kweli kweli. Naona washiriki wa tamthilia ya Jua Kali waliweza kuhudhuria, lakini pia Haji Manara alikuwepo pale kama unavyoweza kuona hapo. Sawa, tunaendelea na drip check yetu kuona jinsi ambavyo mastaa waliweza kupendeza ama waliweza kutokelezea na mionekano vizuri kabisa. Huyu hapa anaitwa Mwasiti, ni moja kati ya wanamuziki ambao walifanya vizuri sana katika kipindi cha miaka 2012 hapo 13, 2010 hapo alikuwa ni moja kati ya mastaa wa moto kinoma noma, akiwa sanjari kabisa na Dayna Nyange, na leo mionekano yao ndo kama mnavyoiona, na hapo alikuwa amekaa na mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili Christina Shusho, na hivyo ndivyo ambavyo waliweza kutokelezea. Naendelea kukusanya maoni yako, uniambie, je, nani amependeza bwana kati ya hao mastaa wote ambao umeweza kuwaona hapo? Lakini sasa dadako Jojo na yeye amekata nywele kama Zuchu, na siku hizi bwana Jojo amekuwa si mtu wa kupaka makeup, si mtu wa mambo mengi usoni. Nadhani pia ni kwa sababu ya majukumu. Unajua ukishakuwa na majukumu makubwa ya kiserikali, kiukweli mimi zamani nilikuwa nashangaa kwa nini wabunge, mawaziri wengi wengi hawapendi kupaka makeup, lakini baada ya Jojo kuingia na kuwa na muonekano huu ndio naelewa sasa kwa nini mambo ya makeup na nini, mtu akishakuwa na majukumu makubwa kiasi hiko anayaweka kando. Majukumu ni makubwa jamani, we kubeba dhamana ya wananchi sio kitu kidogo kabisa. So hivyo ndivyo ambavyo watu wametokelezea, na watu kiukweli wamependeza, wenye kupendeza wamependeza, wenye kuzingua ndio hivyo tena. Maua Sama ameweza kutokelezea kama hivyo bwana, na of course ukumbi ulipendeza. Ni wapi jamani? Bwana, ukumbi ulidamshi, ukumbi ulinoga we.
Abby Chams yeye amevaa gauni yake ambayo ina rangi ya njano, si njano, yani inakuja afu inakataa. Hii rangi na rangi ya Divana zinafanana sana sana sana, na Abby Chams muonekano wake ndio umetokelezea hivyo, na utakuja kuniambia pia kwenye comment unamwonaje Abby Chams, amependeza au amezingua akabadilishe? Lakini sijaelewa elewa hawa ambao wamevaa dress code ambazo wanazitaka wao kina Malkia Karen, haya bwana, walichelewa wapi kutengeneza nguo ambazo wenzao wamevaa kama sare? Na hapa ukiangalia vizuri hii picha ambayo inapatikana kwenye page ya Instagram ya Wasafi, basi utaweza kuona mkusanyiko wa hii crew nzima hapa. Utaona vizuri Zuchu, utamwona Anna wa Jua Kali, Yami pale kati, Abigail, lakini pia hapa tunamuona JD. Hebu ngoja kwanza tuzumu ili gauni la JD. Okay, very unique. Unajua tulimzumu akiwa amekaa chini, but this time amesimama na huo ndio muonekano wake. Alafu kuna dada yako pale kati Zicuti, mnaona amevalia zake kama anaenda shule mwenyewe, habari ya party. Lakini huku pembeni tunaye Dayna Nyange. Sijui mnaelewa codes. Sijui mnaelewa hizo codes. Basi sawa, kama mjaelewa basi inabidi tuwatafutieni tena namna nyingine basi ya kuwaelewesha. Mona Lisa ametokelezea vizuri kabisa kimama na amependeza kiukweli jamani. Oh. Kwa kifupi, hiyo ndio mionekano ya mastaa wetu wote katika hii hafla ya kuweza kufanya walichokifanya. Hapa walikuwa katika picha ya pamoja na katibu mkuu wa UWT Taifa Jokate Mwegelo. Bwana, katika picha ya pamoja na viongozi mbalimbali na wasanii wanawake wanaounda kundi la Samia Queens. Kwa hiyo kuna kundi la Samia Queens alafu kuna chama cha wanawake UWT, umoja wa wanawake huo. So mpaka hapo mimi sina la ziada guys, nasubiri sana comment yako kwa hamu kubwa sana kuweza kujua ama kuweza kusikia kutoka kwako, nani ameua afu nani kazingua, yani nani ambaye kwenye kutupia kikweli anatakiwa arudi tena darasani kwenda kujifunza, kama kuna darasa hilo basi la kujifunza. Akajifunze funze kidogo kutupia halafu aweze kurudi tena mjini. Nasubiri kuona, na mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema. Bye bye.